E bana, Queen Darleen, bana, dada ambaye hanaga makuu siku zote. Sasa jana pia ametutetemesha kidogo. Kuna video clip moko hivi ambayo inatembea sana kwenye mitandao zetu za kijamii. Watu wanasema sura ya baba au vipi? So kesi, noma sana bana. Ikiwa ni siku chache tu hivi zimepita tangu Queen mwenye Darleen zake ashare na sisi video clip ya mwanae pamoja na picha juzi kati hapa, mtoto ambaye watu wengi mmekuwa mkitamani kumfahamu, lakini kidogo ilikuwa ni ngumu kumjua. Na jana juzi hapa yeye alisema amekubali kwa mara ya kwanza kuwekwa kwenye mitandao ya kijamii, na watu wakasema kweli Queen Darleen, kumbe eji imesogea dada yetu bwana, kwa sababu ukimtizama yule mwamba bwana kidogo ni age fulani imeenda, yani sijajua kama Queen alizaa mapema au ni kweli age imeenda kama ambavyo kupitia hiyo video ambayo ina trend sasa hivi kwenye mitandao zetu za kijamii huku, basi watu wamekuwa wakizungumza hivyo. Basi bwana, kama ujuavyo, Queen amekuwa ni sister ambaye ana confidence yake, yani linapokuja suala la kujiamini amekuwa na vitu vyake special, na hii ni moja kati ya ule wanaita mwanamke kujiamini, kile ambacho amekupa Mwenyezi Mungu. Ikiwa girls wengi ni ngumu kujisnap ama kujirekodi video za aina hii, especially hawa celebrity, kwa sababu mimi naamini mpaka Queen anaposti hii video alikuwa ashajiangalia na amejiona kabisa kwamba noma sana, inabidi nisubiri kidogo, lakini ameamua kushare na sisi hii video ambayo kiukweli leo imebidi tushare na sisi pia tuweze kuenjoy, kwa sababu kwenye maisha bwana wanasema embu kuna time tupunguze serious kidogo, siku ziende. Dunia bwana haiko serious kiasi hicho kama ambavyo wewe unafikiria. Kuna time pia unahitaji kuenjoy na vitu kama hivi hapa. So wakati sisi hapa wana Hot Chamber tuna enjoy, unaweza kumwambia pia jirani yako kutumia smartphone yake akasubscribe pia TV yako hii hapa pendwa, and akawa na enjoy pia mazuri kutokea kwetu mjengoni mara pale ambapo yanatufikia. Sasa kumbe shida nini? Sisi wakafikiria tusienjoy peke yetu na hiki kitu kutokea kwa Queen Darleen. Naamini pia wewe ulikuwa umejipanga kutusikiliza uzuri kabisa bana, kutokea WCB pale kwa Simba Diamond Platnumz akiwa kama dada yake. Bana, sikizi Queen bwana, tunasema hivyo kama dada yake kwa sababu tulijulishwa kwamba Queen bwana hivyo, yani sio sister kama vile ambavyo tulikuwa tunafikiria mwanzo. Sema ili tukata steam kweli hii hapa. Bana, akiwa ana act kama dada yake ama akiwa kama dada yake wa kambo, Queen Darleen jana ameshare na sisi moment ya face yake akiwa zake ametulia bwana. So yuko na hizi nywele ambazo kidogo ilikuwa inahitaji aweze kuzitoa. Unajua Queen bwana, na haya mambo ya kujiremba lemba sio vitu vyake, yani urembo in short, Queen ana uhadiko fulani hivi, yani ni Queen ana kautomboi kake kitambo kwa nyuma tulikuwa tunafahamu, na hizi mambo za ukike ukike ameanza kuzileta hivi karibuni mara baada ya mambo za harusi na nini, lakini wengi tulikuwa tunamfahamu Queen kama adiko fulani hivi, yani mwanamke ambaye unajua utakuwa unanielewa. Sasa bana, jana imebidi aonyeshe maumivu pia ya nywele zake, namna ambavyo zilikuwa zinamuumiza. Haya manywele yenu bana, namna ambavyo nyinyi huyabandika kichwani. So ilifikia stage ya kutoa hii kitu kichwani. Da, noma sana, noma sana. So kuna washikaji pia nilianza kupita kwenye maoni, kwenye comment zenu hapa down, da, mmedropisha maneno mazito sana. Kuna wana wanasema bana, mengine tu yaache tuendelee na maisha yetu. Sema nachomkubali Queen sio kama Zuhura, yani sio kama Zuchu. Zuchu bwana amekuwa ni mtu ambaye kama utamwongelea vibaya kuhusiana na muonekano wake, anakuja moja kwa moja pia kukujibu kupitia press ya maoni pale chini. Lakini Queen Darleen akijumlisha na ukongwe ambao yuko nao kwenye tasnia hii hapa ya Bongo na flavor yake, amekuwa ni mtu ambaye anapiga chini, yani anakausha chochote ambacho utazungumza ni kama haoni vile, na hivi ndivyo alivyofanya kwa siku ya jana. Hii ni moja kati ya clip ambayo mimi naweza nikasema kwa jana imekula disi mingi sana, yani comment nzuri zinahesabika ise. Sema wabongo wengi wameandika maoni yao juu ya muonekano wa sura ya Queen Darleen wakisema kweli kama baba kama mtoto. Hey, bana. Kuna jamaa hapa nikipita na oni lake unaweza ukanielewa kile ambacho nakimaanisha. Anasema ningekuwa Msizwa. Msizwa tena. Oe, noma sana. Haya bwana. Jamaa kuna namna amemix hapa. Alikuwa anamaanisha Okay, sasa angekuwa Isiaka mume wa Queen Darleen ambaye alifunga naye harusi na vitu vikaja kuharibika. Anasema nisingetamani hata kurudi kumlea. Da. Sawa bwana, that's why nimesema kuna comment acha nizipige chini tu, maisha yaendelee. Lakini wakurungwa mnaongea vibaya sana bwana, maisha yanabidi yaendelee na vitu vingine kama hizo hapo. Afu mwisho wa siku ni uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Sema ni fresh pia, endelea kuitizama, inaitwa Hot Chamber. Mimi naitwa Samba bwana. Nafikiri baadaye baadaye hivi nitakuwa nimerudi hapa. So karibu na Hot Chamber ndio kitu ambacho kinatakiwa. Kama unahitaji kusmile pia na kuongeza siku yako, kaa karibu na TV yako hapa inaitwa Hot Chamber. See you next time.
Touch of Rich Star.